Na tunaanza na taarifa kwamba zaidi ya wanafunzi 600,000 ambao walifaulu kujiunga na vyuo vya masomo ya juu hawakutuma maombi ya kujiunga na vyuo hivyo. Kitengo cha huduma za kuwasajili wanafunzi wa vyuo vikuu na vile vya mafunzo anuwai kimesema ni wanafunzi 153,000 pekee waliopata nafasi katika vyuo vikuu vya umma na vile vya kibinafsi, huku wanafunzi 11,000 waliofuzu kujiunga na vyuo vikuu wakiamua kufanya kozi za diploma. Mwanahabari wetu Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Kitengo cha huduma za kuwasajili wanafunzi katika vyuo vikuu na vyuo vya mafunzo ya anuwai KUCCPS kimetoa orodha ya wanafunzi waliohitimu kujiunga na masomo ya juu leo hii, ikiwa ni baada ya shughuli ya kupanga mikakati hii kukumbwa na tashwishi kuanzia mwezi wa pili mwaka huu.
So it was quite a rough time, the first 2 weeks, but we were able to get a lot of assistance from the Ministry of ICT.
Wakati changamoto za mfumo zilipokamilika na maombi ya wanafunzi kukamilika, jumla ya wanafunzi 258,000 waliwekwa katika vyuo vikuu vya umma na vya kibinafsi, TVETs na vyuo vya mafunzo ya ualimu na mafunzo ya utabibu kote nchini. Kati ya hizi, wanafunzi 153,000 wameteuliwa kujiunga na vyuo vikuu vya umma na vya kibinafsi. 75,718 watafuata elimu yao katika taasisi za umma na kibinafsi, wakati 10,000 watajiunga na vyuo vya mafunzo ya walimu wa shule za msingi au upili. Kwa mara ya kwanza, chuo cha mafunzo ya udaktari cha Kenya kilikuwa na wanafunzi watakaojiunga kupitia mtandao wa KUCCPS kwa kalenda ya mwaka huu, ambapo jumla ya wanafunzi 19,000 walijiunga mwaka huu. Zaidi ya wanafunzi 600,000 waliofuzu hawakuomba kuwekwa kupitia KUCCPS.
Application to both universities and colleges is a choice. It is not mandatory, because we know there are students who choose to go abroad, to join the military.
Hata hivyo, idadi ya wanafunzi waliotuma maombi ya kujiunga na vyuo vya masomo ya juu ilikuwa duni ikilinganishwa na nafasi milioni 1.07 zilizo kote nchini.
The KUCCPS placement process gives special consideration to eligible applicants on account of gender, marginalized and minority, and also the aspect of disability.
Mwaka huu KUCCPS inasema ilibadilisha vigezo vyake vya uteuzi wa mkusanyiko wa masomo kwa shahada ya elimu kwa kuacha hisabati na Kiingereza kama hitaji la lazima.
Over 30,000 students have gone into pursue education.
Wakati huo huo, KUCCPS wanasema wanafunzi wa kiume ndio wengi kwenye masomo ya digrii, huku wanafunzi wa kike wakiwa wengi katika TVETs. Brenda Wanga, Runinga Citizen.